Bwana Yesu asifiwe. Manza 2024, Biblia taa ya maisha. Basi Bwana atukuzwe kwa ajili ya mambo makuu na jioni nyingine nzuri ambayo imempendeza yeye tuwe hapa. Kwa sisi tulioko katika mkutano huu, tunaweza tukaona picha ambazo ziko mbele yetu jioni ya leo. Tuna picha hapa ambazo zinaonesha wanyama mbalimbali, wanyama mbalimbali. Tuna picha inayoonesha sanamu, simba mwenye mabawa, dubu mwenye mbavu tatu mdomoni mwake. Tunaye chui mwenye mabawa manne na vichwa vinne. Lakini tuna mnyama wa kutisha, haelezeki, ni wa kutisha. Haya yana maana gani? Jana katika sehemu ya kwanza ya uvamizi dhidi ya sheria ya Mungu tulisema ya kwamba tukasome Daniel sura ya 2, na ninatumaini kwamba tulisoma. Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa uwepo wa Roho Mtakatifu katika mikutano yetu na mfululizo wa neno lako. Tufundishe, tufanye kuelewa somo hili. Nikihubiri mara moja, Mungu muumbaji, Roho wako Mtakatifu aliye kiongozi, amini na kweli akafanye fasiri tukaelewe mara saba zaidi. Asante kwa ajili ya masomo ya afya ambayo mtumishi wako Bwana Venture amefundisha. Asante kwa ajili ya mafundisho ya familia zetu mtumishi wako Kibamba amefundisha. Na sasa neno hili likatufae kwa uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, amen. Jana tuliona na tuliangalia katika amri za Mungu maagizo ambayo anayasema hasa katika amri ya pili inayokataza usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Lakini pia amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sasa shetani amevamia amri za Mungu, amegeuza tabia ya Mungu na kuvamia amri ambazo ni target. Ukiangalia tulipojifunza, tuliona amri 10 za Mungu zimegawanyika katika sehemu mbili, na shetani amegusa amri zinazomhusu Mungu mbili akazichezea, alafu akawa hana shida na amri za mwanadamu akazigawanya mara mbili. Leo kwa sababu ya mamlaka au imani na uhuru wa kuabudu ambao kila mtu anao, ambao ukiutazama katika namna ya kiroho ni hatari kubwa. Watu tu au mamlaka tu inakuwa na uwezo wa kufanya jambo kubwa linalogusa utendaji wa Mungu. Mnakumbuka tuliona ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyempa Musa amri, akiziandika kwa chanda chake, akimpa katika mbao mbili za mawe. Kwa ufupi tunaweza kusema hii ilikuwa ni biashara ya Mungu mwenyewe. It was God and God himself in business. Kwa hiyo halikuwa jambo la mchezo. Halikuwa jambo la mchezo. Kutoka sura ya 20 aya ya 4. Tulisoma aya hii, tujikumbushe katika Kutoka sura ile ya 20 aya ya 4.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote
kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani
kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia. Endelea. Usivisujudie
Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia,
Wala kuvitumikia,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
nawapatiliza wana maovu ya baba zao
ninawapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ati kwamba
Nami na warehemu maelfu na maelfu wazishikao amri zangu.
yani wako wanaolaaniwa, wako wanaobarikiwa na kupewa rehema, wale wanaoshika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jiona leo kama bado haujaamua kushika amri za Mungu, ikiwepo kutoabudu sanamu, ikiwepo kuitunza Sabato siku ya Jumamosi na kuitakasa. Mungu awabariki, atukuzwe sana na kuwabariki wale waliompokea katika mikutano hii.
Amen.
Kwa ubatizo siku ya sijui ni lini, na leo tena kumekuwa na ubatizo, watu wamempokea Yesu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Sasa kuna kitu cha pekee sana. Yaani shetani anachofanya pale pale Mungu anapotoa agizo, pale pale na yeye anakuja na maagizo yake. Bustanini Mungu aliwaambia Adam na mke wake, msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani akamwambia haina shida, haina shida, unaweza ukala tunda tu, ili tunda tu, tunda kula, haina shida. Leo Mungu anasema usizini. Sasa kwani wewe mbona kama makario unayo, kama ngongingo, ukitembea mwenyewe safi, kila kitu, sekta zote umekamilika, fanya tu, amna shida, haina shida, haina shida. Kile Mungu alichokataza ndicho shetani anasema ukifanye. Sasa hapa wakati Musa ameenda kupokea amri za Mungu, yuko mlimani na alipanda na Joshua. Msomaji, Kutoka sura ya 32. Alipanda na Joshua mlimani. Kama unaandika andika Kutoka sura ya 32. Utaona wakati Mungu amepanda mlimani kwenda kupokea amri zake, nyuma huku Waisraeli wakawa wamekaa wakisubiri, na Musa alitumia siku 40 hali amefunga hali chochote, ili hali amefunga hali chochote. Waisraeli walipokaa wakasema, hatumuoni tena Musa, yumkini amekufa, amepoteza maisha, sasa tuwezaje kuendelea kumsubiri? Hata hivyo Musa anatupa habari za Mungu tusiyemuona kila siku. Tunataka kuabudu Mungu tunayemuona. Kwa hivyo wanataka kuabudu Mungu wanayemuona, na wakamfuata Haruni. Walipoenda kwa Haruni, Haruni alikuwa ni kakake Musa. Wakati Musa anaitwa ametoka Midian. Najua Musa aliua kule Misri. Alipoua Misri akakimbilia Midian kujificha. Katika kujificha akatafuta hata kazi inayofanya ashinde porini. Bushman, cha mdundu. Yeah. Na akasema hapa hamnioni. Farao anamtafuta Musa, akasema haunipati, nitakuwa nakaa porini muda wote. Kwa hiyo muda wote yuko na kondoo tu, mbuzi tu. Mwenyezi Mungu alipomwangalia akasema, umekimbia watu, karibu. Akachunga hata mlima mtakatifu wa Mungu. Alipokwenda katika mlima mtakatifu wa Mungu Horeb, katika milima hiyo safu, ni kama unavyosema safu za Udzungwa au Livingstone kule, ni milima iliyokwenda mbali sana, inasafiri, safu zake zinasafiri. Kama milima imeona imeanzia kule inatembea imezunguka, ni mlima huo umezunguka huko, milima mirefu imekwenda huko. Hapa tumezungukwa na milima, wapenzi watazamaji katika YouTube, kuna vitu ambavyo mnaviona tu hapa, mnaona mtu anazungumza, lakini kuna milima na mandhari nzuri iliyozunguka hapa. Kwa hiyo Mungu akamwita Musa kupitia kichaka kinachowaka pasipo kuteketea. Baadaye Musa akapewa wito wa kwenda kuokoa wana wa Israeli, akasingizia. Miongoni mwa visingizio alivyotoa ni kwamba mimi nina kigugumizi na tawezaje kwenda kuwaokoa watu wa Mungu? Kigugumizi. Sasa Mungu akamwambia, kama una kigugumizi nitamchukua Kaka yako Haruni, ndugu yako Haruni ataandamana pamoja naye. Na ndipo sasa tunaona Haruni akawa ameandamana na Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa na Haruni katika kufanya kazi Mungu aliyomwagiza. Hapa wakati Musa amepanda mlimani, alimchukua Joshua akapanda naye katika siku hizi 40. Joshua alikuwa ni mtumishi wake, kwa kama mtu anayemsaidia majukumu hapa na pale na nini nini. Yeah. Ni mtu aliyekuwa akimtumikia huyu Musa. Na alikuwa anaandaliwa pia kwa ajili ya uongozi. Mungu anapoandaa viongozi anakusudi jema, anaanzia mahali pambaya. Kwa wakati Musa na Joshua wako mlimani, Haruni amebaki, Israeli wakambananisha. Soma msomaji. Kutoka sura ya 32 kuanzia mstari wa kwanza.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia
Watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni,
wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya,
wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu,
watufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu,
kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
maana Musa aliyetutoa Misri hatujui aliyompata. Endelea msomaji.
Harun akawaambia,
Haruni akawaambia,
zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Unajua ukiona mtu anaanza kutembea na mtaji ambao unaweza kutengenezea sanamu, kuwa makini sana. Pete za dhahabu masikioni, sio vinini vya kuvaa tu vya nini, akisema bora mtaji tunao, kusanyeni. Na ndio maana katika Petro wa kwanza 3:3 inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele, kuvaa si kuvalia mavazi ya thamani, sina vitu vya mapambo. Unaweza ukaweka mapambo ambayo shetani akayatumia kufanya kitu kisichofaa kabisa. Na wengine wananiangalia eti, oh, mbona mimi nimesuka? Si umeamua mwenyewe? Kwani umesoma wapi? Sanamu tu. Sasa sijajipamba. Nasema sasa dini, kwani Mungu anaangalia nje? Anaangalia ndani. Kwani si ulianza kuwaza usuke msuko gani? Twende kilioni. Nazia kuna twende kilioni, kuna tatu kichwa, vitunguu. Si ulianza kufikiria moyoni ndio kikatokea cha fashion. Vitu wana eleni wakakusanya, walipokufanya nini kikaendelea?
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao,
Wakavunja pete za dhahabu zilizokuwa katika masikio, wakampelekea Haruni,
wakamletea Harun. Akaipokea mikononi mwao,
akaipokea mikononi mwao,
akaitengeneza kwa patasi,
akatengeneza kwa patasi,
akaifanya iwe sanamu ya ndama
akafanya ile sanamu ya ndama kwa kuyeyusha.
kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako.
Na wakasema, tulijifunza hapa, sanamu hazisemi, zina macho hazioni, wazitengenezao wafanana nao. Leo Israeli wametengeneza lisanamu wakaliweka hapo. Walipoweka, si tu kuweka, wakaanza kuiabudu sanamu akiitolea sadaka na kuichezea ngoma. Hebu endelea hapo mbele.
Hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake.
Madhabahu mbele yake.
Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Bwana sanamu.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani.
Wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani kwenye masanamu.
Watu wakaketi kula na kunywa,
Watu wakaketi kula na kunywa,
wakaondoka wacheze.
wakaondoka wacheze. Hizi ibada unazokuta ukienda unamkuta baba mchungaji, unamkuta mpaka yuko mfupi, jamani, tatatoro barababa bararara, huyu ananyanyua kario kushoto, huyu kario kulia, jamani, Yesu tumchezee, terere, na anachezea kweli kweli. Kuwa makini sana na ibada hizi za hapa. Israeli wameweka ndama, wameanza kurukaruka, Mungu wetu ana mapembe tere terere, ana mapembe tererere tete, wanaanza kurukaruka. Hebu endelea hapo.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamenijaribu.
Bwana akamwambia Musa, shuka.
Anasema nini?
Wamejiharibu nafsi zao,
Watu uliowatoa wamejiharibu nafsi zao,
wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru,
wamepotoka upesi kuacha njia niliyowaamuru.
wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha,
Kwa hiyo Musa hakuona, lakini Mungu anayeona miisho kabla ya mianzo aliona.
wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako ili Israel iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Soma 15, endelea.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake,
Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake,
mbao zilizoandikwa pande zote mbili,
mbao zilizoandikwa pande zote mbili,
upande huu na upande huu ziliandikwa.
upande huu na upande huu ziliandikwa.
Na zile mbao zilikuwa na kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Ndiyo. Soma 18.
Akasema,
No, 17.
na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele,
Yoshua wakati wanashuka anasikia huko chini watu wanapiga kelele.
akamwambia Musa, kuna kelele za vita marangoni.
Kumwambia Musa, kuna kelele za vita marangoni.
Akasema, hiyo ni sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani,
Akasema hizo kelele ninazosikia sio za vita, inaonekana kuna ushindi umepatikana huko.
wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa,
Lakini pia zinaonekana sio za watu walioshindwa. Furaha imekuwa kali mno.
bali kelele za watu waimbao ndizo ninazosikia mimi.
Ndio. Ndio.
Hata alipokaribia marango, akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
Ndio. Ndio. Musa kama kiongozi wa kiroho akasikitika. Ni hasara kiasi gani kukuta mtu amemwacha Mungu, ameenda kwa Karumanzira, ameenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta uponyaji. Eti sina mtoto, unaenda kwa mganga wa kienyeji ambaye hata dawa hana za kukupa za kweli. Unaenda kwa watu ambao sio daktari. Tunajifunza hapa mambo ya kitaalamu. Sinaenda, serikali imeweka hospitali, nenda kapime. Baba, una uwezo wa kufanya mtoto kuwepo. Mama, mayai yako yana uwezo wa kufanya kupokea mtoto. Hauna magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya zinaa yanayoweza kufanya mirija yako ikawa na makovu yanayoweza kuharibu yai au namna. Mambo ya kitaalamu. Pima. Wewe usiende kwenye mambo ya kisayansi hospitali, unaanza kuhangaika hangaika huko kutafuta tafuta vitu visivyoeleweka kwenye mapori huko. Mtoto anatafutwa kwenye mapori, na wala baadaye unakuwa na katoto baadaye kana kuangalia kana kutandika tena we mwenyewe. Umepata wapi mtoto huyo uliye naye? Umepata wapi mali ulizo nazo? Mtu mwingine anakuwa na pesa kweli kweli, naambia usivae viatu. Tembeaga peku tu na kaptura kila siku. Usilale ndani. Ukilala ndani lala chini. Wewe umekuwa panya. Musa akakasirika, watu wamemwacha Mungu. Jamani, wito katika mji wa Manza, wito kwa ndugu watazamaji ni kumwabudu Mungu na Mungu peke yake.
Amina.
Musa akakasirika, na alipokasirika akasema hapa hakuna kushikana masikio. Akashuka chini. Aliposhuka chini akaambia wote tulieni kama mlivyo. Watu wamerukaruka, wengine na majasho, wametupa nguo. Wengine walikuwa bado wanaendelea kurukaruka namna hii, wanarukaruka namna hii. Akaambia tulieni wote, hey, hey, hey. Kimya, tulia. 26 soma. Akasema nini?
Ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu.
Ndio. Ndio.
Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia.
Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Kitu gani kiliendelea baadaye? Unajua Mungu anahitaji watu watii. Hahitaji swala la kila mtu kuwa mtiifu, anahitaji wewe pekee kuwa mtiifu. Alipotoa huu wito, kabila moja tu kati ya makabila 12 ndio yaliyoitika wito. Wengine wakaendelea na mambo yao yasiyofaa katika kupenda sanamu. Wito Manza unasikika kwa watu wote kwa mara moja. Wako wale ambao watasema hata sasa tutaendelea kukaa katika kufata maagizo ya shetani, tutajitoa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ubatizo upo unakuja tena.
Hakikisha unaposikia ujumbe wa Mungu, fanya hatua kuachana na ibada ya sanamu. Fanya hatua kuachana na maisha ya dhambi. Walawi wakajitokeza. Yohana 15:4 na 5. Uko msisitizo ambao Mungu anausema kupitia Injili ya Yohana sura ile ya 15 aya ya 4 na ya 5.
Neno lasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
Linasema nini? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi nanyi msipokaa ndani yangu.
Kadhalika ninyi nanyi msipokaa ndani yangu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen.
Unajua hakuna mtu anayeweza kushinda vita ya kiroho kama Yesu hayuko ndani yake. Yesu anaita, Mungu anataka kila mwanadamu kufungamana pamoja naye wakati wote, asiabudu sanamu, asiabudu miungu wengine, daima yeye awe tawi la mzabibu na mzabibu wa kweli awe Yesu peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio wito wa Mungu jioni ya leo kwa kila anayesikia. Na ndio maana nataka nikwambie ya kwamba wale waliopewa wito la kukataa hawakuachwa bila adhabu. Katika Kutoka 32 aya ya 28 nitasoma neno la Mungu linasema, na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Watu 3,000 walikufa, na walipokufa Musa akayeyusha lile lisanamu. Alipoliyeyusha majivu yake wakanywa, wakafa. Mungu hafurahii habari ya kumsadikisha yeye na miungu wengine, ana hasira. Kuna bwana mmoja nilikuwa nasema, mchungaji, unajua Mungu wetu anatupenda sana, hawezi kutufanya kitu mbaya. Yaani Yesu amekuja kafa msalabani, katandikwa mijeredi na midamu ile, analia. Alafu leo atugeuke atuchome moto? Hamna moto. Ukifa kama una dhambi ufufuki, unaendelea kuishi huko. Kaambia rafiki, neema ya Kristo imetolewa ili wanadamu tuache maovu. Lakini siku inakuja, Petro anasema ya kwamba dunia hii imewekwa akiba kwa moto, na siku inakuja ambapo Mungu atawahukumu wote wasiotii kwa moto, kama zamani watu walivyogharikishwa kwa maji. Isitokee siku ambayo wale waliokaa nje ya matawi, nje ya mzabibu, nje ya shina, nje ya mzabibu ambaye ni Yesu Kristo, wakaingia katika mapigo na hukumu ya Mungu. Jioni ya leo sote tukae upande wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Mungu hana shida. Hata sasa sio lazima ukisikia ujumbe huu, ukitaka kuendelea kufanya mambo yako fanya, ukitaka kuendelea kuzini zini, ukitaka kuendelea kuiba iba, ukitaka kusema uongo sema, ukitaka usiabudu Mungu siku ya Sabato nenda kafanye chochote, ukitaka kujifanyia masanamu kaabudu mawe, busu mawe, abudu vinyago, fanya unachotaka, taja jina la Mungu bure. Lakini Mungu anasema umefanya hivyo. Haya, Hosea 4:17. Sawa, si umefanya hayo? Sawa. Anasema nini kwa Hosea au kwa Efraimu? Anasema nini Mungu? Ukichagua njia yako ambayo unajifanya ni kiburi, hutaki kusikia mambo matakatifu ya Mungu, Mungu anatoa ujumbe gani wa angalizo? Hosea sura ya 4:17 anasema nini? Hosea sura ya 4:17 linasemaje?
Neno linasema, Efraimu amejiungamanisha na sanamu, mwache.
Efraimu amejiunganisha na sanamu, mwache. Sio kwamba hawezi kufanyia shida. Sawa? Ninyi mmechelewa namba. Haya. Yaani unakuta kabisa mwalimu anakuambia, jana tulisema mlete kuni hapa kwa ajili ya kupikia chakula cha mahafali. Hamjaleta eh? Wasioleta kuni. Sawa. Alafu akaondoka. We moyoni unajielewaje? Nasema mke wangu tulielewana kwamba usiende mtoni ukiwa mwenyewe jioni. Umeenda? Sawa. Alafu kona mzee kaingia ndani. Mama huko nje unajisikiaje? Mungu anatoa tamko la angalizo ambalo ndilo linapaswa kuwa mwongozo kwa wanadamu. Ni onyo. Sanamu ni dhambi mbaya inayoleta mauti. Safari iliendelea, Waisraeli waliingia Kanaani. Walipofika Kanaani, Unajua wakalilia kuwa na mfalme, wakachagua mfalme, japo Mungu aliwapa maangalizo kwamba wafalme hao mnaowachagua watawafanya ninyi kuniasi mimi, watawageuza mioyo yenu, watachukua watoto wenu kuwa watumwa. Lakini Waisraeli, tunataka mfalme ambaye tutamuona. In fact, wakati Mungu anawatoa Israeli kutoka Kanaani, kutoka Misri kuwapeleka Kanaani, yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa mfalme. Wataalamu wanasema taifa la Mungu lilikuwa chini ya utawala wa Mungu mwenyewe kama mfalme, yani theocratic nation, taifa ambalo Mungu mwenyewe ndiye mfalme. Sasa Waisraeli walipokuwa wakienda walikuwa hawataki. Sasa we mchungaji ni nani? Labda atokee malaika, sio wewe. Unaniambia wewe ni nani? Wewe na wewe si mtu tu. Yaani wewe unaniambia jambo hili ni nini? Wakaidi hawakuanza leo. Hawakuanza leo. Lakini kiburi cha mwenye dhambi ni cha kitambo tu, ili ateketee. Na unajua Biblia Mungu anisaidie mimi pamoja na mke wangu na watoto wetu pamoja na watu ninaowalea, hata Manza, asiwepo mtu atakayepotea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata ndugu mtazamaji, unajua Mungu anasema waovu watapotea kama mavi yao wenyewe. Muovu, yaani utapotea usionekane kabisa katika uso wa nchi ikiwa hatutafanya toba. Maneno magumu kiasi gani Mungu anayazungumza. Wafalme wa Pili sura ya 20, 18 na 19. Mungu alitoa maneno ya angalizo kwa ajili ya Israeli.
Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako,
na baadhi ya wanao watakaotoka kwako,
utakaowazaa,
utakaowazaa,
watawachukulia mbali.
Rudia tena.
Watawachukulia mbali.
Watawachukulia mbali.
Nao watakuwa matowashi jumbani mwake mfalme wa Babeli.
Angalizo la unabii kwamba wewe Israeli, wewe Yuda, wewe mtu ambaye nimekuita kwa jina langu, kaa katika maagizo. Utaki, watoto wako watachukuliwa, watafanywa matoashi katika nyumba ya mfalme. Na tunakiona kitu gani hapa? Unajua uasi ulivyoendelea, Mungu alitumia mfalme mpagani kufundisha adabu mtu au jamii ya watu walioitwa kwa jina lake. Yeremia 43 aya ile ya 10. Yeremia 43 aya ile ya 10.
Neno la Mungu linasema Ukawaambie, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
nini? Ukawaambie, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
tazama nitatuma na kumtwaa Nebukadneza mfalme wa Babeli,
tazama nitamtuma na kumtoa Nebukadneza mfalme wa Babeli,
mtumishi wangu.
Yaani mfalme mpagani asiyemcha Mwenyezi Mungu, mwabudu sanamu, hapa kwa mara hii anamuita mtumishi wangu. Endelea.
Nami nitaweka kiti chake cha enzi juu ya mawe haya niliyoyaficha.
Nitaweka kiti changu cha enzi juu ya mawe haya niliyoyaficha.
Naye atatandaza hema yake ya fahari juu yake.
Naye atatangaza hema yake ya fahari juu yake.
Ndio.
Yaani, ndugu wacha Mungu, nataka niwaambie, sisi ambao tunasema ni watu wa Mungu, tunafuata maagizo ya Mungu, tunasimama juu ya, tunapaswa kuyafuata maagizo ya Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Ikiwa hatutafanya hayo kwa uaminifu, Mungu ataita Nebukadneza kuwa mtumishi wake ili kujifunza adabu. Ataita watu wa mataifa mengine. Israeli walipofanya mambo hayo, Mungu aliwaletea Nebukadneza mfalme wa Babeli kuwafundisha adabu. Wayahudi walipojifanya kiburi, wasitake kukubali neema iliyofunuliwa kwao. Mwokozi anazaliwa katika hori la ng'ombe, mamajusi toka mashariki ndio waliofahamu. Mjini Bethlehemu watu waliendelea na shughuli zao, hawakujua kwamba yuko Mwokozi wa ulimwengu aliyezaliwa. Mungu aokoe kanisa lake.
Amen.
Nebukadneza anaitwa mtumishi wa Mungu. Sasa alikuwa anakuja.
Kufundisha watu waliomwacha Mungu, watu walioabudu sanamu, kizazi cha siku za mwisho ambacho kabla Yesu hajaja kila mtu amekimbilia mitindo ya dunia. Leo ukitafuta nguo fupi utazikuta kwa watu wanaosema sijui Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unatembea na linguo limemkamata na makalio, unaona kila kitu. Ukitafuta utayakuta. Ukitafuta zinaa kaitafute kanisani. Leo tutakuwa tunakesha tukimshukuru Mungu, alafu tuna maombi yanaenda, niko nyuma ya kona huku, njoo kwa huku. Nakuta mkesha umeisha, watu wote wana degree ya kwanza. Nakuta binti vina degree ndogo ndogo na degree kubwa kubwa, vinatembea tayari kila mahali, kila mahali. Mungu hatanyamaza, hatanyamaza. Na akafanya kama alivyoamuru kupitia Nebukadneza. Danieli sura ile ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Biblia inasema nini msomaji?
Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza nasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Ndio. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru.
ndio, yale aliyosema Mungu miaka mingi kabla yanatimia. Nebukadneza anapanda Yuda, anauhusuru. Alipohusuru akafanya nini?
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu,
Ndio, akachukua na vyombo vitakatifu pamoja naye. Ndio,
naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari,
akapeleka hata Shinari,
mpaka nyumba ya Mungu wake,
hata nyumba ya Mungu wake.
akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Yaani vyombo vitakatifu vinapelekwa kwenye nyumba ya miungu. Binti mcha Mungu unapelekwa kiunyumba na mtu. Somo hili limetoka hapa sio muda mrefu. Eti unaambiwa unapendwa na mtu asiyeamini, mpagani. Anasema na mimi nakupenda pia. Toka hapa. Umefilisika kabisa. Vyombo vitakatifu vinawekwaje kwenye sanamu? Kwenye sanduku, kwenye nyumba ya waabudu miungu. Hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Walakini kuna kitu cha pekee hapa tunapoendelea katika somo hili utakielewa. Nebukadneza alichukua vyombo vitakatifu akavitunza hata katika miungu yake. Hakutumia chombo hata kimoja. Hakukitumia. Kwa sababu yeye alikuwa ni chombo kinachofundisha. Mtoto wake aliyeitwa Belshaza ndiye aliyekuja kichwa kichwa na Mungu akamshughulikia. Tutaona katika Danieli sura ya 5. Mungu sio Athumani. Na sijui Athumani alifanya nini mpaka afananishwe na Mungu. Sasa hapa katika kuusuru Yerusalemu, mfalme akawa amechukua na vyombo vya Bwana. Mfalme akawaambia Ashpenazi mkuu wa matoashi ili awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso. Biblia inasema wajuzi wa hekima, wenye waerevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye ufahamu wa elimu watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena akawaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kati ya hawa vijana walikuwako baadhi ya wana wa Yuda walioitwa Danieli, mwingine aliitwa Hanania, mwingine akaitwa Mishael na Azaria. Na hawa walipochukuliwa, Biblia ilitabiri tuliposoma katika Ufalme wa Pili ya kwamba watoto wako watachukuliwa, watafanywa matohashi. Danieli, Meshaki, Danieli, Belshaza, Hanania na Meshaki na Azaria wakafanywa matoashi. Kufanywa toashi maana yake yani huwezi kuoa. Hakuna sijui kukaa hivi hapo unajisikia unataka kujiunga na vyama vya siasa. Jamani, mkutano oye. Hakuna mkutano oye. Una pini kila mahali, una pini kila mahali. Na wafalme walifanya hivyo kwa sababu walikuwa na watoto wao. Mtoto wa mfalme haolewi na choka njaa tu. Jua kali. Jua kali alifanya nini naye? Nafikiri alikuwa anashinda tu juani muda wote, anarudi na 200 nyumbani. Labda mfalme hawezi akaruhusu mtoto wake aolewe tu na choka mbaya.
Kwa hiyo wale waliohudumu kwenye nyumba yake alidhibiti kila mmoja. Sasa ukija tu unabanwa namna hiyo. Unajikuta tu na huko maisha mazuri, lakini hakuna hapo. Hakuna Manza 2025, hakuna hapo. Ili kumbe tuko 2024. Matoashi. Kwa hiyo Danieli akafanywa toashi, Anania akafanywa toashi, Azaria akafanywa toashi, pamoja na Belshaza akafanywa toashi, Shadraka akafanywa toashi. Kwa hiyo akifika pale wakiwa wanaongea hata hadi saa 6 saa 7 na binti mfalme, wanakuwa kama nyuki wa mashineni, huwa hawang'ati. Wanakusanya tu pumba, wanatengeneza asali, wanaendelea na maisha mengine. Anaweza akaja nyuki wa mashineni hata papuani, usihangaike, hana shida. Anakusalimia tu, anaondoka. Kutana na nyuki wa porini uone asipokuweka kinundu. Kwa hiyo matoashi ni kama nyuki wa mashineni tu, sawa na madhara. Huyo ameondoka. Lakini kama hujahakiki kwamba kuna kabwana mdogo ambako una uhakika nako, alafu nakaona kanazengea zengea nyumbani na kuna mabinti, chukua tahadhari mpendwa. Huwezi kujua, kanaweza kakakukosesha mahali. Ukashangaa tu siku mbili tatu katoto kameshaondoka nyumbani na ulishachangia watu michango ya harusi. Shangaa kasharibu. Kwa hiyo wafalme waliwadhibiti wasilete fujo katika nyumba zao. Na hawa vijana walipopelekwa Babeli, kitu cha ajabu kinatokea. Jana tulisoma ndani ya sura pili, wakaendelea kuishi pale Babeli. Sasa siku Nebukadneza akawa amelala. Alivyolala, Daniel sura ya pili, Biblia inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto, na ndoto yake na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamuacha. Ndoto hii, ndoto alipoiota akaisahau. Alipoisahau, asubuhi yake palipopambazuka, in fact alipoota hii ndoto hakulala tena, akawa anahangaika tu, hii ndoto maana yake nini? Hapa imekuwaje? Anatafuta iko na. Ilipofika asubuhi akaita waganga, wachawi, wasihiri, wanani wote wenye hekima, akasema jamani, njooni hapa na walipa pesa zangu hapa. Sasa nataka muniambie, nimeota ndoto na tafsiri yake sijui. Lakini akawaambia, akasema hapa, mfalme mstari wa 9, Danieli 2:9. Hebu soma msomaji.
Lakini msiponijulisha ile ndoto,
Lakini msiponijulisha ile ndoto,
iko amri moja tu iwapasayo.
Kuna amri moja tu, hamna mbili hapa, iko moja tu. Amri gani hiyo?
Maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika.
Ndio, ndio,
Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Mstari wa 10.
ndio,
Wakadai wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
ndio. Unaona hapa, wachawi, waganga na watu wote wasiomwamini Mungu waliona mambo haya hayawezekani. Hakuna yeyote ambaye anaweza akaeleza maneno haya au anaweza akakwambia jambo uliloliota mfalme na umelisahau. Hayupo, hayupo. Hawa watu walikuwa wanatumainia akili zao. Nataka niwaambie mkutano jioni ya leo, hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu.
Amen.
Alipo.
Amen.
Huko hapa hauna mtoto na umeolewa katika ndoa yako. Kuna siku fulani kakutana kwenye mkutano kama huu, mama fulani anakuja sasa, watumishi wa Mungu, naomba mniombee, nahitaji mtoto. Nahitaji mtoto. Sasa tulikuwa wachungaji zaidi ya moja, tukamuita mahali fulani kwenye chumba cha maombi. Na sasa akasema tufumbe macho tuombe. Nikamwambia rafiki zangu, subirini kwanza, tusifumbe kwanza macho kwanza. Tusifumbe macho. Mimi na swali kwanza, nisije tu nikaomba hapa alafu nikapigwa changara macho. We mama unaomba tukuombee mtoto, umeolewa? Sasa mume sina. Nikamwambia wachungaji, mkiendelea basi mtaniwakilisha. Nikatoka taratibu, sijui waliomba au namna gani, nikashangaa hata dakika ikupita na wenzangu wakatoka. Nikasema sasa unaombeaje mtu apate mtoto ana mke akaibe waume za watu? Unabariki uzinzi. Kama umeolewa unahitaji kupata mtoto, njoo tukuombee. Hata hivyo maombi yanaendelea hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Una shida na changamoto unahitaji Mungu aingilie kati. Yuko Mungu wa Danieli katika jioni ya leo.
Amen.
Unajua wakati hao wachawi wamesema hayo haviwezekani. Kuna watu wengine wanasema mchungaji, nimetembea sijui wapi, nimeenda sijui wapi, sijui nimetafuta wapi. Nenda kwa Yesu jioni ya leo. Hata ndugu unayenitazama, njoo kwa Yesu.
Amen. Amina.
Ana suluhisho la tatizo lilo nalo.
Amen.
Hata hivyo sasa, kama unaamini, ninakuombea uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
Uponyaji katika jina la Yesu. Waliposema hivyo, Danieli alikuwepo. Danieli katika mstari wa 14 nasemaje msomaji?
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli, alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Akamwambiaje Arioko? Akamwambiaje? Sasa mbona amri kali namna unaenda kuchinja hawa akina Karumanzira?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Ndio.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri yake.
Hawa watu ambao wanakaa vichochoroni chochoroni huku, wakati fulani wanaanza kuleta mambo ya hovyo yanayoweza kuvuruga amani katika jamii. Mara sijui ukitaka mali nenda kabake mtoto wako mchanga, nenda ukalale na mamako mzazi. Sijui kama kuna mmoja alitokea hapo mahali fulani, nisije nikataja mikoa ya watu hapo, kafungua bucha akaenda kwa mganga, anasema bana, nilisikia hii hadithi imetokea moja ya mikoa hapa tu mahali fulani, yumkini na ninyi mlisikia habari hii. Sasa mganga akamwambia, unataka kuwa na wateja wa kununua nyama zako ziishi? Akasema basi sawa, kalete nondo. Alipokuja akaleta, na akamwambia kalete nondo ambayo umepigia mtu, piga kabisa mtu kabisa, piga kichwani aondoke, afe kabisa, alafu ile nondo niletee. Yeah. Yule jamaa akatafuta nondo hivi vinavyo hizi nyama hizi, lakini basi sio kila anayeuza nyama yumkini ana tabia hii, ila unajuaje? Na kama ni nyama ya ng'ombe sinaliwa, haina shida. Lakini basi haya yasikutishe ukaacha kula nyama, ila hata ukiacha utapata afya tu. Lakini na mimi nawaambia hivi habari hizi, nakula nyama ya ng'ombe, kwa hiyo nawapa tahadhari. Nini habari yake huyu mwenyewe? Akaona auwe mtu, kavizia mbwa, kawekaweka pale, mbwa anakula, akamlamba moja hiyo ya kichwa, ba mbwa ba pale pale akafa. Makachukua paka paka tu damu vizuri, kapeleka nondo kwa mganga, kwa sababu imekaa vizuri bwana. Chekere chekere mrete, chekere chekere mrete, chekere chekere mrete, chekere chekere mrete. Tunaona vitu hapa, kutakuwa na wateja wengi sana. Kutakuwa na wateja wengi sana. Baadaye akamwambia nenda bwana, nenda sasa, uko vizuri, biashara inakaa sawa. Yule bwana kufungua bucha, ameleta nyama asubuhi, kutundika namna hii, kuna msururu wa foleni ya mbwa. Mbwa wa kijiji wote wako pale, wanazengea zengea, wanasubiri vipande vya nyama. Jamaa kila akiwafukuza mbwa hawatoki. Bucha la jirani watu wanakuja wanachukua nyama wanaondoka. Kakaa na nyama zake mpaka jioni, anasubiri kwa hamu kurudi kwa mganga. Akarudi, akamwambia bana, sasa umenifanyia kitu cha namna gani? Yaani mimi nafungua tu mara ya kwanza, hamna hata maokoto. Akasema ilikuwaje? Mambwa tu yamekaa pale yako mengi. Akamwambia nondo niliyokupa ulienda kupiga mbwa au mtu? Akasema niliogopa kupiga mtu, si ulitaka damu? Akasema kwa hiyo ulipiga mbwa. Nenda kauzie mbwa nyama yako. Kauzie mbwa. Hakuna suluhisho kwa wauni tu wanaovunjisha amani za watu. Tafuta amani kwa Yesu.
Amen.
Mstari wa 17, ona suluhisho sasa ambalo hata ukija kwenye mikutano hii utapelekwa kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake,
Akaenda nyumbani, akawapasha habari kina Anania na Azaeli na wenzake,
ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni.
Waombe nini?
Rehema kwa Mungu wa mbinguni.
Waombe nini?
Rehema kwa Mungu wa mbinguni.
Ndio, maombi ndugu zangu yalikuwa ni suluhisho la kila kitu.
Amen.
Maombi,
Ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndio. Sasa Hawa vijana wakaingia kwenye maombi. Walipoingia kwenye maombi, Mungu akawaonesha ndoto ambayo mfalme alikaa nayo kitandani mwake. Ndoto ya kitandani mwa mfalme. Wakati fulani tunaweza kashangaa, mchungaji, wewe umejuaje mimi nimefanya kitu fulani? Mtumishi wa Mungu, umejuaje nimefanya kitu fulani? Si wewe mwenyewe ndio uliyefanya na Mungu alikushuhudia? Maombi yanafungua siri za vitu visivyoonekana.
Amina.
Anafungua siri ya vitu visivyoonekana. Ala, alipoomba hivyo, Mungu akamletea picha yote ya ndoto aliyoipata. Akamwambia Arioko, mimi nataka niende kuongea na mfalme. Akasema nataka kwenda kuongea kwa mfalme. Una jambo gani hasa? Akasema ninalo jambo la kumwambia mfalme. Akasema basi haina shida. Mstari wa 25. Biblia inasema nini?
Ndipo Arioko akamwingiza Daniel mbele ya mfalme kwa haraka.
Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka.
Akamwambia hivi,
Akamwambia hivi,
nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
ndio, Atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Mfalme akajibu akamwambia Daniel aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
Waweza kunijulisha ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema,
Daniel akasema,
ile siri aliyouliza mfalme wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme,
wenye hekima waweze kufunulia mfalme,
wala wachawi wala waganga wala wanajimu,
wala wachawi wala waganga wala wanajimu.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Na wanajimu najua ni hawa siku hizi wapo mpaka leo. Shetani ana vibaraka vyake toka zamani mpaka leo, na watakutwa na hukumu wasipobadilika. Wale watu wanasema, wewe sijui nyota yako si kitu gani, si fanya fanya vimefanya fanya para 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 porojo tu, hakuna lolote hapo. Nenda kafanye kazi, utapata utajiri wa hivi hivi tu. Na vavao ovyo ovyo tu kama kabinti ka shetani huko, alafu nataka mume mwema, utaolewa na pepo lenzako huko. Mwende mkaendelee kusongesha maisha huko motoni huko. Kuwa na adabu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe unataka nyota, nyota unaipatia wapi? Hata uoge soda kama mvivu. Sasa nani akuoe mvivu? Tumekaa kila makucha kama tai. Utashika jembe wewe. Toka hapa nenda huko huko, hata uoge soda huwezi kutakata. Kwa hiyo Daniel akasema nitakwenda, sio wenye hekima, sio bali yuko Mungu mbinguni
afunuaye siri, Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo atakayokuwa siku za mwisho.
afunuaye siri. Ndio.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani mwako ni hizi.
Ni hizi.
Wewe ewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, ya mambo yatakayokuwa.
Ndio. Ndio.
Halafu
Ninaomba hapo pigia mstari hapo. Mawazoni mwako palikuwa kuna mambo ya kuna ndoto ya mambo ya mambo yatakayokuwa.
Halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Ndio. Mambo yatakayokuwa. Ndio.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe e mfalme,
Wewe e mfalme,
uliona anatazama sanamu kubwa sana,
uliona natazama sanamu kubwa kiasi gani?
Sana.
Sana.
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana,
Sanamu ilikuwa kubwa sana,
na mwangaza wake mwingi sana,
na mwangaza mwingi sana,
ilisimama mbele yako,
ilisimama mbele yako,
na umbo lako lilikuwa lenye kutisha.
Sasa unaona hapa mfalme anaona sanamu, tena sio sanamu, sanamu kubwa sana lenye mwangaza. Kumbuka tunazungumza habari ya ibada ya sanamu, na amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Ndio maana hii ninaenda taratibu kwa sababu tuko namna tofauti na hapa tunaanza kujifunza Biblia. Kuwa makini sana. Historia hii ya vita dhidi ya shetani katika amri za Mungu haikuanza leo na inaendelea, iko hata sasa. Wewe una akili zako, unalisujudiaje lisanamu? Yaani unaanza wapi kulisujudia sanamu? Hebu endelea hapo, endelea kusoma.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi,
Kichwa cha dhahabu safi,
kifua chake na mikono yake ni ya fedha,
kifua chake na mikono yake ya fedha. Naamini mnaona sanamu lililoko hapa sasa.
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
Tumbo na viuno vya shaba,
miguu yake ni ya chuma,
miguu yake ni ya chuma. Unaona kama kuna weusi hapo.
nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo.
Nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo.
Nawe ukatazama hata jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono,
Anatazama jiwe lililochongwa bila kazi za mikono,
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
jiwe likaipiga sanamu miguu yake
iliyokuwa ya chuma na udongo,
iliyokuwa ya chuma na udongo,
likaivunja vipande vipande.
kaivunja vipande vipande.
Ndipo kile chuma na ule udongo
Ndipo ile chuma na ule udongo
na ile shaba na ile fedha
na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu
na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kuteketea.
vilivunjwa vipande vipande, ikawa kama makapi.
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa ikaijaza dunia yote.
Jiwe lililoipiga ile sanamu likawa milima mikubwa iliyojaza dunia yote.
Ndio.
Ndugu zangu, niwaambie hapa, kumbe Nebukadneza usiku alipata ndoto ambayo ilikuwa ina maana kubwa sana katika mustakabali wa historia ya mwanadamu.
Ndio.
Hii ndoto inaeleza kwamba aliona kichwa cha dhahabu, mikono ya fedha pamoja na kifua, tumbo shaba, akaona miguu ya chuma, amini viuno na tumbo shaba, miguu chuma, nyayo na vidole nusu chuma nusu udongo, na jiwe kubwa. Sasa unajua wakati amelala na wakati fulani yumkini hii ndoto inavyompata analukaluka na analukaluka analuka mara jiwe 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 jiwe. Yumkini kama Mrs. Nebukadneza angekuwa kando angemvuta, mume wangu, jiwe liko wapi? Juu pako sawa. Na ndio maana Biblia inasema alipopata hii ndoto usingizi ukampaa, moyo tu pa pa pa, jiwe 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 liko wapi mme wangu? Jiwe. Kwani ulikuwa unaota nini? Kuna ndoto tu imenitisha sana lakini sikumbuki. Akaita waganga na wachawi, hakuna aliyeweza. Danieli baada ya maombi akamfasiria. Wakati mfalme anaambiwa hayo, anatikisa kichwa. Ni ndio yenyewe ndoto, ndio hii yenyewe. Jiwe nililiona na ndio maana nikashindwa kulala. Jamani, tupate wapi mtu mwenye hekima kama Danieli? Akafurahi Nebukadneza, akamchukua Danieli pamoja na waombaji wengine, wakapewa wadhifa katika serikali ya Babeli. Danieli akawa mshauri wa mfalme Nebukadneza kama waziri mkuu. Lakini wale wengine wakaitwa na wakapewa vyeo, wakabadilishwa majina yao. Shadrach, Meshach na Abednego wakawa wakuu wa wilaya katika Babeli. Na katika kufanya hivyo, Nebukadneza sasa, mbali na kwamba Mungu alimuita kuwa mtumishi wake, walakini tunaona ya kwamba yeye akajikuta kurudi katika sanamu, akarudi katika sanamu. Sasa alichofanya, badala ya kuelekeza watu katika fasiri ya sanamu ambayo tunaiona hapa, yeye akaamua kutotengeneza hata sanamu inayofanana kama hii tunayoiona hapa. Kwa hiyo akaamuru ya kwamba dhahabu zikusanywe. Zikakusanywa katika kila mahali ya hazina yake. Zilipokusanywa, mfalme wakati ameshawapa Shadrach, Meshach na Abednego vyeo katika wilaya za Babeli, na Danieli sasa amekuwa waziri mkuu wa Babeli, yuko katika uongozi, maisha yanakuwa mazuri, mambo ni safi. Ijapokuwa sasa sijui anakuwaje mazuri, hata mke huna na huwezi kuoa. Aliwafanyia vibaya huyu mfalme. Kwa kisoke kitu kizuri.
Walakini sasa mfalme akatengeneza sanamu kubwa la dhahabu safi. Wanahistoria wanaeleza katika kipindi hiki Babeli ilitumia uchumi mwingi wa nchi katika kutimiza njozi ya mfalme. Wafanyakazi katika ofisi za umma walikosa mishahara yao kwa wakati kwa sababu ya biashara ambayo mfalme aliifanya. Na nataka nikwambie sanamu hili lilipokamilika, tasoma Danieli sura ya 3 kwa wakati wenu tunapohitimisha hapa, nataka uelewe vizuri sana. Mungu hahitaji waabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokamilisha kulitengeneza hili sanamu, akaliweka katika uwanda wa Dura, sanamu kubwa la dhahabu tupu ambalo ilikuwa kila mahali ungeweza kuliona. Ilikuwa refu, vipimo vyake vimetajwa. Na nataka nikwambie, liliposimamishwa siku ya uzinduzi, mfalme akaita watu kutoka katika kila mahali, watu katika kila mahali kwenye ufalme wake. Ukisoma katika Daniel sura ya 3 tunaona kuanzia mstari wa kwanza. Hebu soma hapo msomaji.
Nebukadneza mfalme aliifanya sanamu ya dhahabu
Alifanya sanamu ya dhahabu
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
dhiraa 60, dhiraa 60 kwa 6 ni sawa kama mita 5 hivi kwa zaidi ya mita 32 kwa urefu.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura,
Akalisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri
Nebukadneza akatuma watu kukusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri
na watunza hazina na mawaziri,
na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
mawakili na wakuu wa wilaya zote,
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu.
Ndio sasa hapa wilaya, yani Babeli, serikali yote ya Babeli imekusanyika katika uwanda wa Dura. Tulioko hapa, hebu njooni, njooni, sogeni. Sisi sio kwamba tunakusanyika kwa Nebukadneza. Hata hivyo somo letu linakwenda kuisha. Nebukadneza akaita watu wote kukusanyika katika ufalme wake. Hebu tusogee, tusogee hapa karibu. Hata hivyo tunaenda kuhitimisha somo letu la jioni ya leo. Akawaita watu, njooni, njooni kutoka kila maeneo. Yaani ni sawa na mheshimiwa rais sasa anakuwa na mradi labda fulani ambao ni wa kitaifa, anasema wakuu wa mkoa wote, wakuu wa wilaya wote, maafisa watendaji wote, pamoja na njooni, kuna uzinduzi wa sanamu ya mfalme. Uzinduzi wa sanamu ya mfalme. Watu wakaja kutoka katika kila mahali. Ingekuwa kama Tanzania hapa unaweza kuangalia sijui ni uwanja wa Taifa, au sijui imefanyikia Morogoro kwenye uwanja wa Mashujaa, au sijui ni wapi. Magari ya kifahari yamepaki kila mahali, watu wa usalama wamesambaa kila mahali. Na unajua serikali ikiwa mahali fulani, hata hapa usifikiri tunasalisali tunatambua uwepo pia wa watu wa serikali. Nakuja napeleleza au mkutano wa kweli au namna gani? Wanapima vitu kama walivyosema au namna gani? Na ni nzuri kwa sababu ya kupima nidhamu, lakini hatuna shaka ya kupoteza watu kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya kuhudumia watu kwa bure kama Mungu alivyotoa bure. Amen.
Amen.
Uwanda wa Dura ukajaa watu, kila mtu na bodyguard wake nyuma, wamekaa. Sasa walipokaa pale unajua shetani alichofanya, ndoto ambayo Mungu alimpa Nebukadneza akaibadilisha. Yeye Nebukadneza aliona sanamu lenye mfano wa hivi, yeye akatengeneza dhahabu tupu. Sidhani kama ile sanamu liko mpaka leo. Sidhani kama lipo. Au sanamu lenye dhahabu ya namna hiyo mpaka leo lipo. Labda walipaka kakinyago akakapaka paka rangi tu. Dhahabu nafikiri ukipata hata gramu moja, pate tu gramu moja ya dhahabu hapa. Gramu tu ya dhahabu. Wakati fulani miaka 3 iliyopita kwa nimetembelea kule Chunya, nikaambiwa gramu moja ya dhahabu inauzwa shilingi 120,000. Gramu. Kuna kilo ngapi kwenye, kuna gramu ngapi kwenye kilo moja? 1000. Kilo moja ina gramu 1000. 1000 mara shilingi 120,000 na ngapi sijui. Una shilingi ngapi ukiwa na kilo moja ya dhahabu? Tunakusahau. Nakuta hata mtu anatembea kama yani unakuta, oh, hamjambo bwana, hamjambo. Sasa basi tulikuwa tunaongea wote hapa karibuni, tukaokota dhahabu. Badilisha hata mwendo anavyotembea. Nunua gari, ni pesa nyingi. Sasa mfalme akatoa mwongozo. MC akasimama, Watu wote wamekaa, sanamu limefunikwa, na shetani alikuwa anatangaza kwa ulimwengu ibada ya sanamu. Yaani hapa alikuwa anasema sasa dunia nzima itaabudu sanamu. Dunia nzima itaabudu sanamu. Dunia nzima. MC akasimama akasema, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo. Naye ni nani Mungu aliye atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Haya ni maneno ambayo Nebukadneza aliyasema. Samahani, sio MC. Nebukadneza aliyasema akirudia muongozo wa MC ambao alisema mkisikia hapa katika mstari wa 4, msomaji umesimama mstari wa 4, mpiga mbiu alipiga kelele akasema,
enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda,
enyi watu wa kabila zote na taifa wakati mtakapoisikia sauti ya panda
na filimbi na kinubi na zeze
na firimbi na kinubi na zeze
na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Lazima kuanguka na kusujudu sanamu ya dhahabu. Hapo agizo hilo. Hata akisema hivi, kulikuwa kuna vijana wa Kiebrania ambao walijifunza usijisujudie sanamu, usijisujudie sanamu. Hata hapa wako miongoni mwetu ambao yumkini wamekuwa wakifanya hivyo bila kujua, ulisujudia sanamu. Na kuna sanamu ya kusubu, kuna sanamu ya mawe. Tutajifunza zaidi hapa. Unajua hizi dini zina ukaribu sana leo, na kuna vitu vina ukaribu. Sijui kama umewahi kuangalia ukaribu huu. Ukiangalia katika Uislamu kuna tasbiha, kashanga hivi unatembeza nako huku unafanya. Ukiangalia katika Katoliki kuna rozari, ni kile kile tu, rozari, tasbiha. Kuna mfanano mkubwa, kuna mfanano mkubwa sana. Kuna siku hapa tutaongea habari ya hizi falme sasa zinapokuja na huyu mnyama wanne wa kutisha, utagundua kuna vitu vinafanana sana. Ibada ya jua, Sunday, sun worship. Okay? Huyu anaabudu siku ya jua, siku ya Jumapili. Huyu anaabudu kuelekea jua linakotokea. Huwezi kupiga azana ukaangalia mahali kokote isipokuwa kibla, mashariki, jua linakotokea. Ni ibada ya jua ile ile tu. Si kama umewahi kujifunza hiyo. Kuna uhusiano wa karibu sana. Shetani ni mwerevu sana, lakini Biblia inatuangazia nuru ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nuru na taa. Ukichagua nuru, tembea nuruni. Ukitaka kuendelea kutembea gizani, tembea gizani. Sasa hapa wameambiwa MC alipomaliza, wataalamu wa ngoma, pam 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 pararam pam pum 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 pam pam parara pam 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 pam, watu wote wakasujudu chini, wakasujudia sanamu aliyoifanya mfalme, wakasujudia. Waliposujudia nini kinatokea? Mstari wa 8, msomaji.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia,
Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia,
wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
Wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme, uishi milele. Wewe ee mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
We mfalme, Ndio,
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru la moto wakao.
Ndio,
Wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, ewe mfalme, hawakujali wewe, hawakuitumikia miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Wajumbe wa kamati ya roho mbaya. Yaani wewe umekuwa msabato. Wewe umekuwa msabato. Umekuwa msabato. Umeacha imani. Wakawa wakisema, wakishitaki. Na unajua wakiwa wamefanya hivyo, ikawabidi kutumbukizwa katika tanuru iliyowaka moto. Wakatumbukizwa katika tanuru inayowaka pasipo kuteketea. Lakini walikubali, hatutasujudia sanamu ya mfalme. Hatutasujudia. Na unajua katika kufanya hayo Mungu aliwaokoa dhidi ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa tayari kufanya maamuzi thabiti kwa Mungu, yeye analeta wokovu kwa ajili yako.
Amen.
Jioni ya leo, una sanamu gani katika maisha yako ambayo inakushika kushindwa kumsujudia Mungu? Sanamu gani? Maamuzi yako ni nini katika uthabiti wa moyo wako? Hawa vijana hawakukubali kusujudia sanamu. Jamani, yuko mtu hapa anayesema, Mungu, umetoa amri yako ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala usisujudie vitu hivyo, nisaidie katika maisha yangu ni kuabudu wewe peke yako tu. Yuko mtu jioni ya leo? Yuko mtu jioni ya leo? Nataka nikwambie huu wito sio wito wangu. Mungu awabariki sana, shusha mkono. Hata ninyi mnaotutazama, sio wito wangu, lakini ni wito wa ibada ya kweli.
Amen.
Na ikiwa hili ni kusudi, yumkini unasema hata jioni ya leo si tu kutosujudia sanamu, na yatoa maisha yangu kwa Yesu anisaidie. Na yatoa maisha yangu kwa Yesu. Ubatizo unaendelea, unaendelea kusajili watu wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo. Kwa nini uendelee kuabudu kitu ambacho sio Mungu? Kwa nini uendelee kufanya mambo yanayokinzana na amri za Mungu? Huwezi kushindana na Mungu, mwanadamu. Jamani, niwaambie Mungu yuko hapa na hii ni sauti yake. Nani anayesema Mungu, ninasikia sauti yako, najitoa kwako? Ubatizo ukitokea hata baadaye au kesho au siku yoyote, najitoa kwa ajili ya kumpokea Yesu maishani mwangu. Natoa wito wa pekee. Tembea mbele hapa, nitakuombea. Mtu anasema Mungu, natoa maisha yangu kwako, nahitaji kubatizwa, nahitaji kuachana na ibada ya sanamu. Unajua shida inayokuja hii, hatui wazi, hatujitoi kikamilifu kwa Mungu. Lakini jioni ya leo Mungu hahitaji sanamu za aina yoyote, sanamu za aina yoyote. Kwa nini tufiche visanamu, tufiche vitu ambavyo si maagizo ya Mungu? Yuko mtu anayetoa maisha yake kwa Yesu jioni ya leo? Yuko mtu anayetoa maisha yake kwa Yesu tunapokwenda kuomba? Nani anayetoa maisha yake kwa Yesu jioni ya leo? Nani anayetoa maisha yake kwa Yesu jioni ya leo? Tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kuomba, basi fumba macho yako tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo umetufundisha juu ya jinsi ambavyo umeelekeza kutoabudu sanamu, lakini Israeli wakati mtumishi wako tu amepanda mlimani wakaanza kuabudu sanamu. Aliposhuka akakuta wakiabudu sanamu. Lakini pia si hayo, dhambi ziliendelea hata kufikia kiwango cha Shetani kutumia mfalme aliyetawala dunia nzima kutengeneza sanamu ya dhahabu. Asante kwa ajili ya Shadrach, asante kwa ajili ya Meshach, asante kwa ajili ya Abednego ambayo hawakukubali kusujudu. Na hawa wanatufundisha kielelezo imara ya kwamba si sanamu bali ni wewe Mungu muumbaji.
Amen.
Kila mmoja leo jioni wanaotufuatilia katika mitandao na hata wale wanaosikia nyumbani, Yesu, ita watu wako kwa ajili ya kukupokea katika maisha yao. Wakikujitoa kwako, washike kwa mkono wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Bwana awabariki sana. Basi Mungu awabariki.